Kwa ajili ya mahojiano. Tuhuma ni kwamba nilifanya mkutano nje ya jimbo langu, lakini hakuna sheria yoyote inayozuia kufanya hivyo. Lakini pili, mimi ni mwenyekiti wa kanda ambaye nawajibika kuangalia utendaji kazi wa wabunge wangu wote walioko kwenye kanda ya Serengeti, kwa maana ya mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo tumeeleza kwamba sisi tulikwenda kwenye mkutano ule kwa capacity ya mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda, na kwenye mkutano huo pia tulitoa mchango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunafanyika ujenzi wa shule ya Mturu. Lakini kuhusu hili la mimi kutishiwa, ni kwamba nimefungua jarada linafanyiwa uchunguzi na kesho wameniambia kesho nije kuchukua namba ya RB ya jarada hilo la uchunguzi. Nilipata taarifa kutoka kwa mtu ambaye sitamtaja kwa sasa, nikazipuuza. Actually sikuzipuuza, sikuzipa uzito. Lakini kuanzia jana na leo zimesababisha kuzipa uzito, kwa maana ya kwamba kuna askari mmoja ambaye tunamfahamu kwa jina na sura. Jana alisema kwenye mkutano wa Sirari kwamba ataua mtu, na leo ameniambia mimi mwenyewe kwamba atanipiga risasi na kunidhuru. Kwa hiyo nimelazimika kutoa taarifa kwa sababu nimeona ni kitu ambacho kinajirudia rudia. Kwa hiyo ni vyema ukakizungumza ili yasije yakajitokea mambo watu wakasema kwa nini hukusema. Mimi ni mbunge, niliapa kulinda, kuitetea na kuhifadhi katiba ya nchi. Ndio maana siwezi kukubali kuona mtu anavunja katiba na mimi nikawa sehemu ya kuvunja hiyo katiba. Na ndio maana tuko na wanasheria hapa kwamba sasa hayo mengine tuiachie mahakama itaenda kutafsiri. Lakini kwa kiwango hiki cha mimi naamini mimi ni mbunge, kama mkutano una kibali, lakini mimi pia ni kiongozi wa chama, nitakwenda, nitazungumza kwenye huo mkutano. Akiitisha diwani mkutano wake, lazima niende kuhoji wananchi kuhusu utendaji kazi wa diwani. Mwenyekiti wa kijiji katika eneo langu lote hili nitakwenda, na hata nchi nzima hii, kama kiongozi, kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambaye mimi nafanya kazi kwa nchi nzima, nitakwenda kwenye mkutano wowote. Kesi ya uchochezi ni kawaida tu ya watawala ambao hawataki kufuata sheria kutishia watu kuhusu uchochezi, lakini mimi kutuhumiwa, tuhuma ni tuhuma tu. Hata wewe mtu anaweza kukutuhumu, lakini ishu kubwa ni kuthibitisha sasa kwamba hilo limefanyika, ambao mimi nina imani hawana uwezo wa kuthibitisha kwa sababu sijawahi kuwa mchochezi. Na mimi nimtake tu RPC wetu kwa sababu ni mpya na viongozi wengine wote waangalie mambo haya na wayakemee yasiendelee kujitokeza.
Mi kwa majina naitwa Paul Kipeja, ni wakili wa Chadema kanda ya Ziwa. Leo zoezi tulokuwa nalo hapa ni mahojiano ambapo Mheshimiwa John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, alikuwa ameitwa na ofisi ya RCO wa Tarime Rorya kuja kuhojiwa, na tuhuma zilizoko mbele yake ni kwamba anatuhumiwa kutokutii amri halali. Sasa hatujaambiwa amri halali iliyotolewa na nani, lakini tunahisi kuna matamko yaliyotolewa kwamba kusifanyike mikutano ya kisiasa. Sasa tumeenda, tumehojiwa, tumetoa maelezo yetu, na kwa kuwa kosa linadhaminika, tumepewa dhamana. Kama unavyoona mheshimiwa yuko nje, afya njema kabisa. Lakini pia naye alikuwa na matatizo yake madogo madogo. Kuna shutuma kwamba ambazo alizisikia mtaani kwamba kuna mpango wa viongozi wa wilaya ya Tarime kumzuru kwa kutumia jeshi la polisi. Hivyo naye ametoa sasa malalamiko yake na kuomba kufunguliwa jalada la uchunguzi.